Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania na hapa nimekutana na mmoja kati ya ma DJ wakubwa kwenye taifa la Tanzania ambaye amechonga barabara kwa muda mrefu sana, John Dilinga. Huyu hapa. Kaka, habari yako?
Habari ni njema kabisa, habari ni nzuri. Ya leo ni siku nyingine nzuri, a very beautiful day. Tumekuja kwa dada Lady Jaydee hapa. It's just amazing.
Miaka 25 ya Lady Jaydee, kwenye kichwa chako, masikio yako, macho yako yanasemaje?
Everlasting. Nasema everlasting kwa sababu she's been there, yupo na ataendelea kuwepo. Kwa hiyo miaka 25 hii ni midogo, bado utaendelea kumsikia Lady Jaydee for a very long, long time.
Ni kitu gani special anacho Lady Jaydee ni tofauti na wanamuziki wengine wa kike wa hapa Tanzania?
Kipaji, kipaji cha ukweli, uwezo wa ukweli wa kuimba na sio wa kubahatisha, na ndicho ambacho mpaka leo unaona kinampa heshima, kwa sababu uwezo wake wa kuimba na kipaji alichokuwa nacho is just amazing, ni kutoka katika dunia nyingine. Lady Jaydee ni matawi mengine, level tofauti kabisa ukilinganisha na wasanii wengine wa Bongo au wa Afrika kwa ujumla, kwa sababu anaimba kiukweli, akiimba anaimba na uandishi wake ni wa ukweli, ana uwezo mkubwa sana katika masuala ya uandishi.
John Dilinga ni mmoja kati ya ma DJ ambao wamepiga sana na kusikiliza sana record za Lady Jaydee. Ni wimbo gani ambapo kila ukiamka ukikumbuka jina la Lady Jaydee unakuwa wa kwanza kwenye kichwa chako?
Unajua Lady Jaydee yuko very contradictive, eh? Na ndio uwezo wake mmoja mkubwa, yani ni contradictive sana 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 sana. Na ukisema kuhusu nyimbo, nyimbo ziko nyingi sana. Lakini mimi kuna wimbo mmoja ambao kiukweli kabisa nikimfikiria Lady Jaydee na ukumbuka ulikuwa unaitwa nafikiri Mwanaume wa Dar es Salaam, kitu kama hicho. Wimbo wa siku nyingi, lakini huo ndio wimbo ambao moja kati ya nyimbo nyingi ambao uko kichwani kwangu muda mwingi sana.
Ni interview nyingi ambazo ushawahi kufanya naye kipindi kile huko radio na unafanya mambo yako ya entertainment kama kawaida. Hebu nikumbushe story moja fupi ya Lady Jaydee ambayo sisi hatuijui.
Wewe unanipekua. No, hakuna story ambayo kiukweli ambayo haijulikani, lakini mimi ninachojua tu kwamba nina historia ndefu sana na yeye katika music career yake. Nakumbuka miaka ile ambapo alipokuwa akianza hajulikani, hamna mtu anamfahamu na wala hajatoa nyimbo miaka ya 90. Ilikuwa mimi ni miongoni mwa watu ambao katika session yangu ya kufanya mazoezi ya DJ nilikuwa naitumia kumpa nafasi yeye kufanya mazoezi ya kuimba.
Wakati unatoka wimbo wa Wanaume Kama Mabinti, na ndio wimbo ambao ulikuwa ukiusema hapa, hali ya hewa ilikuwaje kwenye taifa na watu, mapokezi yake?
Wanaume kama Mabinti ni wimbo mwingine, lakini Bwana wa Dar es Salaam ni wimbo mwingine pia. Kwa hizo ni nyimbo mbili tofauti. Lakini ni wimbo ambao kiukweli ulileta taharuki kubwa, lakini hiyo ndio sanaa jinsi ilivyo. Sanaa inabidi uwe contradictive, unatakiwa uwe mtu ambao unawashtua watu waliolala wanaamka. Ilileta picture fulani ambao kiukweli kabisa na msemo fulani na kuwafanya wanaume sasa wabadilike, wale ambao walikuwa wanaishi wanaume kama mabinti wabadilike na kubadilisha tabia zao na kuwa katika mstari ambao unatakiwa.
Wimbo huo unaonekana kama alikuwa mbele ya maisha ambayo tunayaishi sasa hivi. Labda neno lako ni lipi kwa akili ya Lady Jaydee, uandishi wa Lady Jaydee, jinsi ambavyo anazitunga nyimbo zake na anavonata kwenye beat?
She's just amazing. She's unbelievable kiukweli kabisa. Lady Jaydee, she's unbelievable. Kwanza tunajua unaweza ukaandika nyimbo, unaweza ukaimba wimbo, lakini uwezo wa kuimba, unajua wasanii wengi wanaimba, they are not natural. Unaona kabisa ni kwamba mtu amehangaika sana mpaka kufikia katika level hiyo. Lady Jaydee she's natural. Alafu katika uimbaji, ukitaka kujua msanii anajua kuimba, msikilize namna anavyopasuka wakati anatoa sauti yake ya kupiga kelele, sauti ya ukweli, ndio utamjua kwamba huyu ni mwimbaji. Lady Jaydee anapasuka, na anapopasuka unasikia kama radi vile inakuja. Kwa hiyo mimi nafikiri she's going to be there, ataendelea kuwepo. Hii miaka 25 ambayo tunaiona, hii ni midogo sana. Lady Jaydee, she's going to be there for a very very long time.
Wanamuziki ambao wapo kwenye game kwa kizazi hiki, wanamuziki wa kike, wana kitu gani cha kuchukua kwa Lady Jaydee ndani ya miaka 25 kwenye game, kudumu na kukaa kwenye peak kwa muda wote?
Kujua thamani yao, kujitunza, kuweka heshima.
Na kuto kufikiria kwamba scandals ndio sehemu ya muziki. Scandal sio sehemu ya muziki. Muziki ni muziki, scandal ni kitu kingine kabisa tofauti. Na ukiishi kwa scandal, huto last, hutodumu. Kwa hiyo wanatakiwa waichukue hiyo, muangalie Lady Jaydee namna anavyoishi, namna alivyofanya na alivyokuwa serious katika kazi yake.
Kwenye mziki, album ni moja kati ya vitu ambavyo tunamtafsiri ni msanii bora. Lady Jaydee ana album leo, ana release album yake ya 10. Kwenye hilo unalizungumziaje? Lakini pia kwenye kudumu kwa muda wote, kwenye mziki walikuwepo kina Ray C, Unique Sisters na vitu kama hivyo. Kwako wewe unaizungumziaje kwanza kuwa na album 10?
Kuwa na album 10 is not a joke, kwa sababu hata wasanii wa nje wenyewe ukimsikia msanii ana album 10 sio msanii wa mchezo mchezo. Alafu sio album 10 tu, album 10 ambazo zimeshiba, zenye nyimbo ambazo zinatofautiana, ujumbe tofauti tofauti. Lakini pia ukilinganisha alipotoka, alipoanza na hapa alipofikia, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakwenda na wakati, hawabaki nyuma. Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana. Kuwa na album 10 is not a joke. Na ninachoweza kusema tu hongera sana kwa mwanadada Lady Jaydee, the queen of voices. Namtakia kila la heri.
Kwenye album hizo 10, album ipi kwako ilikuwa bora kwa ya muda wote?
Unajua na album nyingi Lady Jaydee. And kwa mimi kama ni DJ, kiukweli kabisa kunipa choice au kuweza kuchagua kile ambacho cha tofauti na vile DJ, we love almost everything. As a good DJ, I love almost everything. Kwa hiyo it's very difficult kwa mimi sasa hivi kuweza kupinpoint album fulani, lakini everything ambacho Lady Jaydee anachofanya, Lady Jaydee hatoi kitu mpaka ahakikishe kwamba kina kiwango cha hali ya juu sana. Na ndio maana ukisikiliza album zake, ukisikiliza nyimbo zake, one after another, you will always love it.
Kitu gani ambacho unajivunia zaidi kwenye mziki wa zamani na mziki wa sasa hivi? Kwenye moja kati ya interview ambayo alizungumza Master J ni kwamba zamani ilikuwa hakuna kukopi na kupaste, manake ukiingia studio ukirekodi ile verse ambayo ulifanya mara ya kwanza hairudiwi, yani unarudia mara mbili mpaka mara tatu. Unafikiri wasanii wa sasa hivi wanapitia kipindi gani na vitu kama hivyo?
Wasanii wa sasa hivi wanakimbishana tu na hali halisi tu, nafikiri ya maisha na hali halisi ya entertainment. Ndio maana wanajikuta wanapelekeshwa pelekeshwa kuweza kufanya vitu ambavyo labda vinakosa ubora. Na zamani nafikiri kutokana na uhaba na vitu, watu walikuwa wanapenda vitu vya quality na watu walikuwa wanafanya kazi ya ukweli. Ndio maana walikuwa unaona muziki wa zamani unadumu na muziki wa sasa hivi unakwenda haraka haraka. Na sasa hivi kiukweli kabisa vipaji vilivyokuwepo ndio hivi ambavyo mpaka leo tunavizungumzia, vipaji vya zamani, watu kama Lady Jaydee ambao mpaka leo wanaendelea kushine na wanaendelea kufanya vizuri kwa sababu ya kuaminia kile kilicho bora zaidi. Lady Jaydee anaweza kukaa kimya kwa muda mrefu, lakini akiibuka anaibuka kweli kweli, anaibuka yani kama simba, anaibuka kama sijui kitu gani, you understand? Tanzania anapoibuka siku zote Tanzania inatikisika. Kwa hiyo hiyo unaweza ukajua kwamba kutoa toa manyimbo au kufanya fanya vitu kwa haraka, hii bubblegum music sio kitu. Unakaa unatulia, unaumiza kichwa, unafanya kazi, inatoka kama hivi.
Kuna kitu ambacho kina personal kinanitesa sana kwa wasanii kama Lady Jaydee, wakina Prof Jay, J Mo ambao wamefanya makubwa sana kwenye mziki wetu, tofauti na wenzetu Marekani na nchi nyingine ambazo zimeendelea.
Swali langu la
Tunazungumza leo hapa, Puff Daddy ana heshima mpaka leo na ana earn a lot of money. Unahisi wasanii wetu wanafeli wapi? Wengine wanapata matatizo like kuumwa na vitu kama hivyo, inapelekea kuomba misaada. Unahisi tasnia ya mziki wetu tunafeli wapi?
System ndio inawafelisha. System inawafelisha kwa sababu watu wanashindwa kurudi nyuma kuangalia watu gani ambao wameset out the foundation, ambao wameset foundation kwa ajili ya wasanii ambao wanafanya vizuri hivi sasa, kuwatunzia heshima na kuhakikisha kwamba every time muziki unapozungumziwa au kila pale ambapo kunakuwa na muziki mpya, basi kuhakikisha kwamba ma legends, wale watu wa zamani, wanapewa thamani yao. Hicho ndio tatizo kubwa. Watu wanawasahau, watu wamefanya mambo makubwa, watu wanawasahau kiasi ambacho haizungumziwi mara kwa mara kuwafanya hata wasanii wapya pia wajenge heshima kwa Kwa watu wa zamani. Kwa hiyo mimi naamini tu kwamba system ndio inawafelisha, sio wao, kwa sababu kuna uwezekano ukafanya muziki forever, lakini kuna uwezekano usifanye muziki forever, lakini ukaendelea kupata heshima. Sasa unapataje heshima? Ni kwamba system, mfumo unatakiwa uwe wa kuweza kutengenezea mazingira ya kuendelea kupata heshima na kuthaminiwa, kualikwa, kupewa heshima, kuitwa katika tafrija tofauti tofauti. Hivyo ndio vitu muhimu ambavyo vinawafanya waendelee kuwepo, na kadri wanavyoitwa na kadri wanavyokumbukwa, na wao ndio wanakumbuka kwamba kumbe natakiwa na mimi nisimame niendelee kama. Lakini ukitelekezwa siku zote utahangaika, unapambana, mwisho wa siku unajikuta una stress, frustrations na nini, unaingia katika vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mfumo wetu wa Tanzania wa muziki kidogo umekuwa kama vile kilichopita kimepita, wanaangalia kinachokuja. Lakini wenzetu wa Marekani wanathamini vya kwao, wanathamini vilivyopita, wanathamini wanamuziki, wanathamini ma DJ, wanathamini watu wote ambao katika tasnia hii, na ndio maana mpaka kesho wasanii wa Marekani wale wa zamani wanaendelea kupiga pesa.
Na ndio na hela zaidi.
Na wanapiga pesa, na sio kwamba wengine hata watoe nyimbo mpya, wanapiga pesa kwa nyimbo zile zile, kwa vile vile vitu ambavyo walivifanya zamani, kwa sababu wanajua thamani ya kile kilichotoka na kuwapa heshima.
Yes.
Na hata wasanii wa Bongo pia wanatakiwa wajifunze kuwa na heshima, na wakiendelea kuwaheshimu watu wataheshimu na jamii itaendelea kuwaheshimu.
John Dilinga, swali langu la mwisho kabisa, nini kilikutoa kwenye kazi za DJ wa radio na kwa nini uliachana na kuandaa yale matamasha ya kama vile tunasema Ndege Beach na matamasha mengine ambayo mitaa ilikuwa ikiamini katika wewe unapokuwa unaandaa watu wanafurahi zaidi, na kwa sasa kikubwa unachokifanya ni kipi?
Ni mabadiliko tu. Sasa hivi mimi kuhusu shughuli ya DJ sijaacha, bado naendelea kufanya, naendelea kuwakilisha, na ndio maana wananiita the DJ of the past, the present and the future, aka the everlasting. Lakini kuhusiana na matamasha ni kwamba tu ilifika wakati nikasema kwamba okay, sasa ngoja niangalie njia nyingine na hivi niwaachie watu wengine pia wafanye. Lakini sisemi kwamba ndio imefika kikomo na ndio kwamba sitoweza kufanya tena kitu kama hicho. Huwezi jua, you understand? Kama bado tunaishi, tupo hapa na tunaendelea kushine, bado tunapewa heshima, anything is possible.
Yakuza Mob wako wapi?
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.